Ghadan muslima, mwenye kuwa na furaha akahitaji kukutana na Mola wake ile hali akiwa ni Muislamu kesho akhira, basi falyusalli hadhihi salawati alkhamsi, aziswali swala hizi tano, haithu yunadi bihinna, pale itakapokuwa pamenadiwa hizo swala, yani patakapokuwa pameadhiniwa hizo swala. Manake mtu aswali sehemu ambapo panatolewa adhana ya kunadi hizo swala. Kisha akasema kwamba wa innakum lau sallaitum fi buyutikum, sema hakika nyinyi lau mtaswali swala katika majumba yenu, kama swalla hadha mutakhalifu fi baitihi, kama ambavyo atafanya mtu akaamua kuacha swala za jamaa kuja msikitini akasali nyumbani kwake, anasema lataraktum sunnatu nabiyukum, mkifanya hivyo mtakuwa mmeacha sunna za mtume wenu. Kwa maana hakuna swala ambayo mtume alisalia nyumbani isipokuwa labda zile za usiku, lakini swala zote za faradhi mtume alisalia msikitini. Kwa hiyo anayeweza kuacha swala za jamaa msikitini akaswalia nyumbani atakuwa ameacha sunna ya nabii wake. Mwisho wa hadithi anasema walaqad ra'aytuna wama yatakhalifu anha illa munafiqun ma'lumun nifaqi, anasema hatukumuona mtu ambaye amekhalifu kuja kuswali swala za jamaa hapa msikitini isipokuwa ni mnafiki. Tena anasema munafiqun ma'lumun nifaqi, mtu mwenye fani ya unafiki maalum kabisa, ndio tabia yake unafiki. Kwa hiyo kwa enzi hizo anasema mtu aliyeacha kuja kuswali msikitini alikuwa ana alama ya unafiki, alikuwa ni mnafiki maalum kabisa. Lakini akasema walaqad kana rajulun yu'ta bihi yuhadi baina rajulaini, na ilifikia hatua mpaka mtu akawa analetwa ameshikiliwa na watu wawili huku na huku, yani kawekwa mtu kati kuletwa msikitini, hata yuqima fi swafi, mpaka anafika anasimamishwa kwenye safu ili tu aswali swala ya jamaa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunazungumzia somo la swala ya jamaa na kusisitiza juu ya swala ya jamaa na utofauti wa mtu anayepata swala ya jamaa msikitini na ambaye hashiriki swala ya jamaa. Watu bali kuna hikma pia kwa nini Mwenyezi Mungu kaifanya swala ya jamaa ikawa bora. Hilo pia ni somo lingine. Lakini hapa tulikuwa tukizungumzia umuhimu wa mtu kuja kuswali swala ya jamaa, daraja ngapi anapata yule anayesali peke yake. Sasa kumekuwa na wimbi kubwa sana leo msikitini hapa. Ukiona ile Ramadhani ya kwanza tulikuwa safu kama nne na kwenda ya tano, lakini kadri siku zitakavyokuwa zinakwenda utaona hizi safu zinapungua. Yaani ukihesabu mpaka leo safu ya nne inafika kwa shida, lakini kwa hivyo itakwenda mpaka zitabaki safu mbili. Hizi safu nyingine mbili hawa watu wameenda wapi? Ukijiuliza ni kwamba aidha wengine wameacha kabisa hawaswali tena, lakini aidha wengine hujikuta wakiswalia swala zao madukani kwao au maofisini kwao au kwenye biashara zao. Siku moja nilipita kwenye ofisi moja iko hapa hapa mjini, lakini ni ofisi ya umma. Nilipofika kwenye ile ofisi na shida zangu, na tena tunaposema mjini sio mbali, yani sio Somali, hapa hapa mjini. Basi kafika bwana mmoja ananiambia, "Sheikh bwana, mimi muda wa swala umekaribia, lakini mimi na mswala wangu humu ofisini, nina mswala, siachi swala hata kidogo, yaani muda ukifika na swali hapa." Akanionyesha nyuma ya meza yake pale, sema mimi mswala wangu hapa, yaani siachi swala. Nikamwambia Sheikh, kutoka hapa kwenda pale msikitini, nilimwambia hivyo kwamba kutoka hapa kwenda pale msikitini na kuchukua dakika ngapi? Akasema ni kitu kama dakika 3 mpaka 5. Nikamwambia wewe hapa katika ofisi hii Chai, mnapewa ruhusa ya kwenda kupata chai? Sema tunatoka. Unapofika muda wa kula, sema kawaida. Kaambia sasa, kama mnapata muda wa kula, muda wa kwenda kuswali mnakosaje? Nikamwambia shekhe, ukijiwekea utaratibu wa hivi kwamba wewe swala zako ni hapa hapa ndani ya ofisi yako, unaitia kidogo mashaka imani yako. Swala ya mwanaume, tena zipo hadithi zinasema swala ya mwanaume ni wapi? Msikitini. Salatu rijal fil masjid, swala ya mwanaume ni msikitini. Na ndio maana wanawake wakapewa ruhusa, yani mwanamke haingii katika hukumu ya jamaa, akapewa ruhusa kusalia nyumbani, hajawekwa kwenye hukumu ya jamaa wala hajawekwa katika hukumu ya Ijumaa, hayumo. Lakini mwanaume yumo katika swala ya jamaa na Ijumaa. Kwa yule bwana nikampa nasaha hizo, lakini alhamdulillah nafikiri nasaha zilimuingia, huwa namuona anakuja kuswali. Kwa hiyo nisingezungumza pale, maana yake ndio ungelikuwa utaratibu wa maisha yake. Na kama leo ameshindwa kuja kuswali msikitini kwa ukaribu huo wa ofisini kwake, vipi ikitokea akahamia sehemu